Je, ni vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rayvanny, Diamond Platnumz na Harmonize. Moja ya issue ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha hii ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa na Rayvanny wakiwa jukwaani. Nadhani hii ilikuwa ni Songea, wakiendelea kuperform nyimbo yao, wakiendelea kuperform nyimbo zao. Sasa issue hii imegusa mpaka upande wa Harmonize. Mmoja ya mdau ambaye ameweza kuipost picha hii amekuja akasema kwamba ila Harmonize angetoka kimya kimya bila shari. Angetoka kimya kimya bila shari. Si unamuona Rayvanny na Diamond, they are still friends, na kila mtu yuko na lebo tofauti tofauti. Yani urafiki wa Rayvanny na Diamond Platnumz umezidi kuwachanganya watu wengi. Rayvanny hayupo WCB, lakini ameendelea kuwa na mahusiano makubwa sana na WCB, kila sehemu wapo pamoja. Hata ukienda kwenye Diamond Platnumz akiwa na shuti tu nyimbo zake video, Rayvanny utamwona anahusika, atakuwepo pale. Lakini kwenye show Rayvanny yupo. Ni tofauti kabisa na Harmonize. Yeye toka atoke WCB basi kila kitu hamna tena, yani hamna mahusiano yoyote kabisa na WCB. Yani alikata ule mzizi ambao ulikuwa unaunganisha mahusiano yao na Diamond Platnumz, ulikuwa unaunganisha mahusiano yao na WCB. Sasa mdau huyu anajaribu kuzungumzia issue hii. Laiti kama Harmonize angetoka WCB bila shari yoyote, basi wangekuwa pamoja wakiperform magoma yao ambayo yaliwahi kufanya vizuri sana kipindi kile wapo pamoja, kama inavyoendelea kwa Rayvanny na Diamond Platnumz. Sasa baada ya ujumbe huu mdau huyu kuandika, walimwengu na wao kama unavyofahamu, na wao wamekuja wakaendelea kutia maneno yao, wakitia mbwembwe zao, wakiandika jumbe zao kuhusiana na ujumbe huu ambao mdau huyu ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kama huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Harmonize ni mwanaume hawezi bebwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kwani Harmonize hana marafiki? Mbona washikaji zake tunamkubali tupo kibao. Unaambiwa kwani Harmonize hana masela, hana marafiki? Mbona washikaji zake wapo wengi sana ambao wanamkubali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akasema kwamba bifu la tembo na simba ni kama la Mohombi na Naila. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dunia ina siri, ukute hata NL, yani lebo ni Wasafi ndogo, ukute hata lebo ya Next Level ya kwake Rayvanny ukute ni mikono ya Wasafi, ukute ni tawi la Wasafi, huenda ni Wasafi ndogo hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo ndo jeshi na huyo ndo tembo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kujiamini ndo msingi wa maisha. Lakini huyu akaja akasema kwamba hao Harmonize hakuwa na bifu lolote, sema kaka yako ndo alimaindi, wala yeye hakuwa na shida kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanafiki, kwani urafiki ni lazima? Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa huyo Rayvanny anamshinda kitu gani Harmonize? Mbona wote ni wasenge tu? Kwani huyo Rayvanny Vanny Boy unaambiwa anamshinda kitu gani? Anamshinda kitu gani Harmonize? Mbona kama wote anaona ni wasenge tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe acha hizo, Harmonize anajikubali, hateteleki, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe mbona umetoka kwenu shamba huko umekuja mjini, ungebaki na wewe kwa wazee wako. Naambiwa wewe mbona umetoka shamba huko kaja mjini, Basi ungebaki huko kwa wazee wako. Lakini Rayvanny ni Mnyakyusa, Harmonize ni Makonde, zingatia hilo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani Rayvanny pia ametoka WCB, Harmonize yuko vizuri bila huyo Mungu wenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe Rayvanny ametoka WCB na hamsemi. Oh, Lakini Harmonize anajiamini, sio kama hao wengine wanaogopa. Lakini mpaka mseme bado hamjasema kozi, mtatumika sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakufuatilia siku nyingi sana, ulikuwa unazingua mastori mengine, but naona umekuwa nakupa maua yangu. Lakini lebo uchwala hiyo. Lakini Harmonize hakuwa na beef na Diamond, alivyoona katoka akaona atapitwa. Lakini ila Rayvanny anakwamishaga sana nyimbo zake, anakoshaga sana nyimbo zake, ndo alimaanisha hivyo. Zinaenda sana Kenya, Uganda, Congo, yaani kama kawaida, muziki mzuri tuna enjoy kutoka Next Level na hatuna shida yoyote. Maoni ni mengi, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.